Tunazikwenda hapa polepole na Winnie Mutanu hapa on Entertainment Thursday. But hebu niambie kwa nini mnaanzanga na climax? Most of the Kamba songs that I've listened to zinaanzanga na climax.
Of course usipoimba, usipoanza na climax kwa Wakamba, that's not music.
Very spirited, very spirited.
Yeah, it's our trade.
Yes.
We have to.
Karibu sana to Entertainment Thursday on Good Morning Kenya.
Asante. Asante.
And this is your first time here?
Yeah, my first time in KBC.
Yes. Yes.
I've been in many medias but sijaifika KBC.
Karibu sana.
Asante.
Ebu, tell us a little bit about that song yenye tumedance to and it's in Kikamba. What inspired it? What is it about?
It's a story yenye nilipatiwa na babu yangu kitambo. There was a madman mwenye alikuwa in a certain village.
Yes.
Alikuwa anapitia kwa boma mahali fulani anaomba chakula. So there was a woman mwenye alifeel this madman ananisumbua sana. So she had to poison the madman ndio aache kusumbua.
Wow.
But akampatia mandizi kama iko na sumu, not knowing hata huyu madman hakuwa anakula hii chakula yenye anapewa by the villagers alone. So akapitia mahali akapatana na watoto wakicheza.
Oh my God.
Kumbe in the ile kerende ya wale watoto kulikuwa na watoto wa ule mama.
Ule mama.
So akawagawia zile mandizi.
We.
At the end of it watoto wa ule mama ndio walikufa.
Wow.
So I had to sing do good to others, that that good will come back to you.
Yes.
Yeah.
So the message is of the song is do good to others.
Tenda wema, wema itakurudia.
Yes.
Ukitenda mema utajitendea mema.
Yes.
Ukitenda mabaya unajitendea mwenyewe.
Yes.
Yeah.
Maybe tell us a little bit about yourself. Who is Winnie Mutanu? And first of all, I would want to know, what does Mutanu mean? Because I have a friend who is called Mutanu.
Mutanu means furaha.
Yes.
Gikeno kwa Wakikuyu, kwa Wakamba ni furaha, sijui kwa lugha zingine, but Mutanu inamaanisha furaha ama mtu amefurahia, yani something kama hiyo.
Yeah. Yes. Yes. And acha tutacheza ngoma ingine moja yako as we come back and continue with the interview. DJ, cheza kama wewe.
Okay.
Jawabu Studios.
Baba, wewe ndiwe Mungu wangu. Yesu, wewe ndiwe ngao yangu. Nakuaminia sana Baba, umeniokoa, bado utaniokoa. Ulinisaidia na bado utanisaidia. Oh. Nakuaminia sana Baba, nakutegemea sana ewe Mungu wangu. Hata dhoruba zije, uko nami Bwana, hata watesi waje, nakutanguliza Bwana. Haleluya. Ile jaribu Bwana ulinisaidia, yale magonjwa Bwana uliniponya. Daddy, we ngao yangu, hey Yesu we ngao yangu, wewe ni ngao yangu, ngao yangu, nimekutanguliza mbele Baba, Yesu wangu, wewe ni ngao yangu, Daddy, nimekutanguliza mbele Baba.
Definitely that is Winnie Mutanu. Ametuambia jina lake Mutanu linamaanisha furaha. So how has your journey been since ulianza muziki lini kwanza?
Nilianza 2015. Ndio nilianza my music, ndio I did my first album. Ilikuwa inaitwa Bwana Niepushe na Shimo Refu. That was my first album. The second album nikafanya 2017 and the other one nimefanya 2019, the third one.
Yes.
Yeah.
So what inspires your songs? Because mtu ana kulingana na message, yeah, every song has its own message. What inspires you to write songs?
Okay, to me it's a call.
Not, kuna wengine tunaambiwa unajibandika ama unaona tu music ni industry ya kutafuta pesa, you just start singing.
Yes.
So to me it's a call. So it's only I'm inspired by just the spirit. So siwezi amka tu hivi niseme naimba wimbo. I just feel it, I meditate about it, I pray about it, then I just find myself singing.
So how long does it take, for instance, to write one song? For you?
No, for me, even 30 seconds, 30 minutes enough.
Yes.
It's enough. I can take a minute, I can take a day, I can take a week according to the message yenye umepewa na yenye unataka kuimba. Unaweza pata umeandika just one stanza and you want a full song na hutaki kuweka maneno yako. So you have to think about it, you pray about it. Ndio upate the other words and the other message yenye unataka kuweka kwa mziki.
Yes. Yes.
So uandiki tu mziki just anyhow, uanzi just anywhere. The message ukipata sasa, tuseme nipate like a music, like a heading ya "Bwana nilinde." Siwezi anza tu kuandika "Bwana nilinde, nilinde" zote mpaka mwisho just for the sake of nimepata hiyo message nilinde.
Just for the sake of it. Yes.
I have to think about it, niende kwa Biblia, ni refer from the Bible, then I get the whole song.
Yes.
So it can take a week, it can take a day, it can take a month.
The whole. It depends with the message.
It depends with the message.
Ah, interesting.
Yeah.
Now, unajua kuna wale wanaingianga kwa tasnia ya muziki with an intention of just it's a business venture, and others, especially when it comes to gospel, others get into gospel because it's a calling. Where do you stand between the two?
Mine it's a calling because I started singing nikiwa mdogo sana. In fact, I started ile tu ya Sunday school, primary hivyo. Nilianza nikiwa I think 9 years.
Wow.
Hapo ndio nilianza kuimba tu pambio nini. Kwa Wakamba lazima uanze na hizi za Kimangu, hizo za pepeta jiko iwake. So we started, unawekewa home, una dance, mna dance. So mi nikajipata tu nishaanza kuimba Sunday school.
Yes.
In fact, kama singeteimiwa niingizwe kwa gospel, mi ningeenda huku kwa Maima.
Yes. Ungeenda secular. Yes.
So ningekuwa huko nao. But wazazi they were church elders, so nikaingizwa kwa msingi wa kanisa.
Speaking of that, talk about, ningetaka kujua what is the importance of spiritual grounding in as far as singing, making gospel music is concerned.
It matters a lot kwa gospel. Because that is why sasa umeleta hii mambo ya wenye wanaingia kwa industry ama ministry. Many of us in this gospel tuko kwa industry.
Yeah.
We are not in the ministry.
Tuko kwa industry, hatuko kwa ministry.
Not ministry.
There's a difference.
Yes, there's a difference because industry it's money making.
Yes.
Ministry umeitwa for the gospel. So that is why wengi wenye wakuanza kwa msingi wa kanisa, the background yako umegrow tu vile umepata waimbaji wanaimba, umesikia uko na sauti, ukaona, ai, see, I can make money through this.
Yes. Yes.
It matters a lot. Your background matters a lot because ndio inakupatia ile umbrella ya kukaa katika neno, ya kukaa katika uwepo wa Mungu.
Yes. Yeah. Yes.
Cause usipojichunga vizuri, hata ukiwa kwa hiyo background ya ministry unaweza jipata umeingia kwa industry because of hii tamaa ya pesa.
Yes. DJ Unique, sijui kama kuna swali moja au mbili kwa Winnie Mutanu.
Yeah,
Yes.
umesema about kama ungekuwa something ungekuwa
Yes, kama singekuwa kwa muziki wa kama singekuwa kwa msingi ya wa gospel ningeenda huko kwingine.
kwa msingi So which means that is the problem why the reason why mtu ana there are so many artists wameanza na gospel. The most of artists wenye huyu interview hapo wanasema walianzia church, but for now they are doing so the reason is ni hiyo hawakuwa kwa msingi ya
Hawakuwekwa kwa msingi mzuri, hawakuwekwa kwa ule msingi wenye unafaa kwa hiyo gospel. Cause unaweza kuwa pia uliwekwa na wewe kulingana ile watu kujichanganya, unataka kuwe famous haraka. Hiyo ndio inatuchanga zaidi. I want to be famous haraka haraka, so sitaki kukaa pale chini niinuliwe tu polepole, sitaki kutumia stairs, nataka kutumia lift.
No.
So naenda najipata nimeingia kwenye huu mkondo mwingine ndio nivume vume haraka haraka. Yes.
Now, on another question, the first time you released, ile time tu ulienda studio ukarecord your first song, how was the reception kwa mafans?
Mine was good.
Receive aje?
Siwezi sema ilikuwa mbaya. Mine was good cause nilianza kwa kwaya, kwa church. Mi nilikuwa at AIC Zayoni pale Mathare.
Na nilikuwa mwalimu wa kwaya. So I had moved to many churches. Nilikuwa najulikana kama mwalimu wa kwaya na kama mwimbaji mzuri. So when I niliproduce my first album, it was very well received kwa watu kila everywhere. In fact, kama those days kulikuwa na hii mambo ya YouTube Skiza, ningekuwa mbali sana. But hii mambo ya YouTube Skiza imeanza tu juzi, ikatupata zile album zilikuwa zimevuma zimeishaisha huko nyuma. So yangu it was very well received.
Wow.
Yes.
And you receive like support kutoka kwa church? Kuna wasanii wengine wa gospel wanasemanga ati they don't receive like support from the church.
That hiyo inatokana kama ana support, inatokana na vile wasanii wengi tukitoa mkanda wetu wa kwanza, tunaenda tunapigiwa makofi kwa functions, unasikia basi nimevuma, unapotea kanisani. How will they support you when they are not seeing you? So you have to remain mahali ulianza, usisahau mwanzo wako, usisahau msingi wako. Ule pastor ulianza na yeye, usimuone saa hii hafai vile umevuma. So that is why they are lacking that support from the church, because you are not seen anywhere. So you have to remain hapo, they will support you. Me, I'm supported, I'm fully supported by my church.
Wow.
Yes.
Na sasa umesema hapo like hiyo support. Sasa tuseme artist amefanya song na ametoka church. Do the church inafaa kufollow up penye venye yako ama inafaa iachilie tu uende hivyo?
Wengi hata ukifollowiwa hapo hawasikii. 'Cause anataka leo niko Kitui, leo niko Mwingi, kesho niko, unasahau hiyo spiritual guidance, spiritual hiyo kushikiliwa. Unaenda 'cause every time sio church, hii church utaenda upate wana preach kuhusu giving. Kesho next Sunday hauko tena kwa church yako, umeenda upate wana preach about receiving, uende next Sunday, so you are not seen in your church. Again ukifuatiliwa unasema mimi nimevuma, mimi ni mwimbaji, I have to go and sing. So mnanifunga hapo nifanye nini? Of which unasahau hapo ndio umejengewa ukainuka. Hata kama utatembea, of course umeitwa kupreachia watu. Hata kama utaenda many Sundays, try in a month, be in your church for like one Sunday, the other Sundays tembea, one Sunday at your church. Hapo utaonekana unashikilia kanisa yako. Lakini ukienda for more than 3 months you are away, they will not support you.
So in other words, you need to be grounded not only in faith, but also from where you started.
For your spiritual.
Yes.
Ehe.
Now, do you do most of your song in Kikamba ama you mix Kiswahili, Kiingereza?
I mix. I've done both Kiswahili and Kikamba. Yeah.
And having now been in the industry for quite some time, unaweza sema ni challenges gani umeface kwa hii tasnia ya muziki?
Challenge ya kwanza ni about promoting music. Like now, niko hapa KBC. This is promotion nafanya na I'm promoting my music and through watu. Kuna zile unaweza pata hauna ile support, na kuna waimbaji wengi sana wako hapo chini wako na muziki mzuri sana, but wamelack ile support ya kuingia mahali kama hapa. 'Cause hana pesa maybe, hajuani na watu, kuna mtu anaweza mpeleka kwa media kama hii. So hiyo challenge ilikuwa kwangu for a long time. Sikuwa na anybody mwenye anaweza ni push niingie kwa media, 'cause sikuwa na anyone naweza step on anifikishe hapo. That is one challenge. Another one is money. Unaweza pata, najua waimbaji wengi wanasema pesa, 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 but it's true. Nothing can move without money. In the world, not even in Kenya, and not even in gospel ministry. Hakuna kitu inaweza move vizuri bila pesa. So money has been a problem because nahitaji kuenda, like umeniita show Kitui, hujanipatia hata deposit and you want me to come. And 'cause nataka nifike, nisi lose ile congregation, wasione nimefail tena nataka kujimarket, najifinyilia nifike. Hiyo time nimejifinyilia nikafika, nimefanya ministry for a whole week, kama ni crusade ama revivals ama what, hizo. Tushafanya hizo conference zote tumemaliza. And then pastor unaingia kwa miti.
Anajipea kusonga.
Mungu akubariki.
Naingia kwa nyasi. Ama anajitokeleza.
Yes.
Sister, you have done very well, umetubariki sana, Mungu akubariki, enda na amani, utaonekaniwa.
Hivyo tu.
Hivyo tu. I have come with my dancers.
Hakuna hata chafea.
Let me say.
Yes.
I have come with my dancers na maybe nimekuja na watoto pia, sikuwa na mtu wa kuachia.
Yeah.
Then at that time unaniambia enda vizuri, mtumishi, Utabarikiwa.
Ubarikiwe.
That's a big Challenge kwa waimbaji wote. I can say it. Tumeteseka ukweli.
Yes.
Yes, about hiyo, na naambia wachungaji please. Wachungaji tuache kutesa waimbaji.
Yes.
Please, nawaomba tuache kutesa waimbaji. Na sio wa gospel pekee, hata hao wengine ukiwaita pia usiwatese. 'Cause me, singing is a ministry.
Yes.
Na vile mchungaji unataka ukiitwa unapewa kabahasha ukienda kuhubiri. Ama singer pia kabahasha. Kwetu tunaitanga kathangasia.
Yeah.
Yaani ka activator.
Appreciate.
Ka activator. Unani activate so ndio una appreciate.
So as we move forward and what do you look forward to achieving now in the near future in your music ministry?
Okay, kwanza ni I want to minister to many lives.
Yes.
Nilete mioyo mingi. Inaitwa hivyo Kiswahili?
Yes.
Mioyo mingi kwa Yesu, kwa huu ufalme.
Yes.
That is one achievement I would want to achieve in this life.
Yes.
Nikiona watu wengi wame change from their ways, wamerudi kwa Injili, wanamtukuza Mungu, they are preaching, nita feel nime achieve something. Again, mi najua naenda mbali.
Yes.
Nitainuliwa. Yani, I'm seeing myself somewhere.
Yes.
Yes.
Finally, as we close this, where can people find your music? Are you on social media platforms? Unajiita aje? Uko na YouTube channel, vitu kama hizo?
Yeah, I'm on social medias. Kwa YouTube, I'm Winnie Mutanu. Just Winnie, Winnie, Winnie Mutanu. Facebook ni Winnie Mutanu. Instagram Winnie Mutanu. Twitter Winnie Mutanu. TikTok Winnie Kamulindi.
Yes, TikTok, Winnie Kamulindi.
Yes, Winnie Kamulindi.
Yes.
Kamulindi it's my nickname.
Yes.
Nilipewa kitambo. Well, they told me I look like a Muhindi somehow. Sijui kama walinidanganya that, maybe. So wakaniita Kamulindi. Kamulindi ni kamuhindi kadogo.
Yes.
So vile walinipea hiyo jina ni my nickname from kitambo.
Yes.
So I saw TikTok 'cause ni kitu just fun.
Yes.
Niweke hiyo my nickname.
Yes.
So Winnie Kamulindi TikTok.
Yes.
Unaweza nipata hapo. Yeah.
Tumeshukuru sana for coming to our show and we wish you all the best in your music ministry.
Thank you.
DJ Unique, uko na ngoma moja yake?
Yes. There's a new song inaitwa Ngao Yangu.
Yes.
I think no, ili drop ni a month ago.
Yeah. Before we play that, namba yako ya simu?
Okay, ukitaka kunipata unaweza nipata kwa namba yangu ya simu. I do backups, nainua waimbaji wanaochipuka wadogo, so I can show you, I can guide you on your vile ungetaka kuimba, naweza kukuguide in music. My number is 0721 11 1312. 0721 11 1312.
DJ Unique, tuende kazi.
Baba, wewe ndiwe Mungu wangu. Yesu, wewe ndiwe ngao yangu. Nakuaminia sana Baba, umeniokoa, bado utaniokoa. Ulinisaidia na bado utanisaidia. Oh. Nakuaminia sana Baba, nakutegemea sana ewe Mungu wangu, oh. Hata dhoruba zije, uko nami Bwana, hata watesi waje, nakutanguliza Bwana.